Flat, mnaenda kujenga malls kuliko kujengea watoto wenu. Nao watoto ni watoto wenu, na nyinyi mnasema ni Waislamu, ati mnafuata Korani. Mimi nimejaribu kuuliza Korani inasema nini? Inasema haitaki dhuluma. Kwa nini mnadhulumu watoto wenu? Wa wale wazazi wenu wamechagua nyinyi, mnawadhulumu, mnawanyima haki yao kama watoto wa Kenya. Na pesa mumechukua kwa serikali, pesa mumechukua ya CDF. Kwa nini Mungu hawezi kugusa nyinyi mkuwe na huruma? Mhurumie hii watoto, muwajengee madarasa nzuri, muweke stima, muweke choo, muweke maji. Mbona munawacha akina mama wanahangaika? Hamuwezi tafutia hao maji wawache kuhangaika kutembea kilomita na kilomita kutafuta maji. Mbona mnawacha akina mama wakufe wakikosa hospitali ya kwenda kujifungua watoto? Na muko na pesa, kwani nyinyi wanyama? Nyinyi pia ni binadamu, na mnasema nyinyi ni Waislamu, ati mnafuata Korani. Korani inasema usidhulumu binadamu mwenzako. Mbona mnadhulumu hawa wamama wa kwenda kujifungua? Wanapata matatizo, wanakufa, watoto wanakufa, na pesa muko nazo, mumetajirika, muko na manyumba Dubai, muko na manyumba Cape Town, muko na manyumba Durban, Lavington ni yenu, South C ni yenu, Eastleigh ni yenu. Hizi klabu zote tulikuwa tunaenda kufanya gym mmejaa huko. Nyinyi ndio wenye kusema kila kitu Kenya, ni vile mumetajirika, lakini nyumbani ni umaskini tupu. Iko haja gani wewe utajirike useme uko na flat, unajenga nyumba 120 flats pale hapa Nairobi Parklands, unajenga 120 worth 2.4 billion, yet akina mama nyumbani wanachota maji chafu kwa chini, wakikunywa wanakuwa wagonjwa. Wewe utajivunia nini kujiita wewe ni kiongozi? Wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Kwani hamuna huruma? Why do you divert public funds ile mmepewa na serikali ambaye sisi tumetoa kodi, ikiwemo watu ya Garissa na watu ya Wajir, watu ya Mandera, Marsabit, Isiolo pia wametoa kodi. Kwa nini mnawanyima haki yao? Na hiyo ndio shida yangu mimi niko nayo kubwa sana.